Wamevaa hii mburu kitambo wafike hapo waanze kulala State House. Mimi saa hii nalala msituni, wao wanalala State House. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitambo nifike hapa nitakuwa nimeumia, kwenda nikiwa sawa. Siupige Yesu makofi mazuri. Ndio naona hii mic inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mic ndio mzuri kuliko ile. Nimesikia hao wanaume wanasema wapangwingwi. Sisi tunapangwa na Bwana ndio tuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno la Bwana iko na mipango na askari yako na mipango. Hii jamaa hajakufa, amelala. Kwa maana Yesu atamuamsha. Kama hakuokoka ataamushwa, na pia kama aliokoka ataamushwa. Na ni amri ya Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa matanga siasa, kanisani siasa, nyumbani siasa, hata kwa shamba siasa. Tutakula saa ngapi? Hata kwa mama kuzaa ni shida, kwa sababu kwa kitanda ni siasa. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie wacha siasa, fanya kazi. Nimeangalia huyu jamaa peke yake, kama yeye ndio MP peke yake hapa, na hii watu yote wanamtazama. Nikaangalia mshahara yake nikamhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mgeukia jirani mwambie wewe fanya kazi, wachana na MP. Kazi ya MP ni kuunda sheria ya kukaranga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tati ukasikia hii jamaa anasema piga, lakini usifanye nini? Hapana, ua. Hii jamaa ndio walitengeneza hiyo, kwa sababu hii jamaa angelimalizia angesema ukikamata mwizi malizana na yeye, lakini akaongopa MP wa kwao, kwa maana akipiga uwe atashikwa na MP wa kwao. Kwa hiyo ile sheria unadunga unatengeneza inakukaranga wewe. Geukia jirani mwambie wewe, mwambie mweleze wewe, tangazo maalum, handing over inaweza fanyika ukiwa huko. Jipange. Pondo simama. Nani anaitwa Pondo? Wacha nikueleze ile kitu ulikuwa unataka kufanyia baba yako, mama yako amewachwa. Fanya hiyo jambo kwa mama yako. Baba yako alimaliza kazi yake, hata tuanze kulia tulie mpaka jioni, itakuwa ni kazi bure. Mzee amemaliza chapter yake vizuri na ameacha watoto wakiwa wamesoma. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaokoka, nafasi ni yako. Kama hujaoa, uamuzi ni wako. Kama hujapata kazi, uamuzi ni wako. Na naongea nikiwa na nguvu. Hii jamaa akiwa amelala hapa, huyu madamu ambaye amekaa hapa sikuwa namjua, lakini Siroidi nikutana hii mzee kabla sijaandikwa polisi, akanishika mkono akanipeleka Kiganjo. Nikaenda nikaangalia Kiganjo hivi nikatoroka. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee huyu sasa nikamuuliza unataka nifanye nini? Akaniambia kijana, ingia hii kazi inaweza tusaidia hata huko kwetu. Mimi sikuwa najua kama naweza kuja kuhubiri kwa mazishi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa wiki 2 akakuja GSU. Kuna jamaa anaitwa Ngaya, alikuwa bodyguard ya Lucy Kibaki. Wangapi wanamjua? Ni wa hapa kwenu Rabai. Akanipatia passport ya kuingia AP na nikaingia. Akaniambia kijana, naweza saidia huko kwetu. Na leo nimemwandikia message nikamwambia nafanya kazi hapa kwenu saa hii.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Madam alinipigia simu akaniambia referent, kuna kazi huko. Huyu Pondo alinipigia simu na vile nilimwambia fanya amefanya. Ndugu yangu, wewe ndio Joshua. Musa alikufia mlimani, lakini handover ilifanyika between Joshua na Mungu. Enda ukasome Zaburi 23. Na mama, naomba usikize hii neno vizuri. Hawa watu yote Bwana ndiye mchungaji wako na hutapungukiwa. Kwa kitanda hutapungukiwa, kwa shamba hutapungukiwa, katika barabara hutapungukiwa. Na wacha niwaambie watu wa Sako, hii Sako alifuata Sako ya polisi, ndio alileta hapa kwenu. Hata nyinyi mheshimu polisi.
Amen.
Na fungu la 10 kwa polisi. Wapi hiyo chama ni wa hiyo Sako? Sasa treasurer simama. Sasa nyinyi msiibie huyu mama. Alianza kazi, msiseme ni mzee na hajasoma. Amesoma sana. Kama yeye kulinda huyo mzee, amungekuwa na hiyo akili. Chukueni kijana hata kama ni Pondo, muweke hapo na kazi inaweza songa mbele. Nimeona alikuwa university ama namna gani? Sipigie Yesu makofi mazuri. Nataka bado sijasema majina yangu na sijaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee alikuwa mzee wa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yake inatembea vizuri. Na bado huyo ndio Joshua wa hii familia. Shika hiyo familia, hata kama kuna msichana ako hapo juu, ng'oa yeye. Shikilia, ndio Joshua. Na mwambie lazima utii ndiposa mama aishi vizuri. Akileta mali wewe ndio unapokea. Kwani unakasirika? Kwani ni Pondo ni wako? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Nyinyi mnasemanga askari hajaokoka. Kama hii mtu hajawahi hakuwa ameokoka, nyinyi mko sawa? Kuna kitu yake ameiba. Kama huyu mzee alikuwa mnamundai, sasa ameenda, msikuje kundai hii familia. Mkikuja kundai niite nikuje kuwashika. Kama kuna mtu anadai hii familia, enda mbinguni, kutana Pondo huko, ako huko. Pondo ndio huyu. Jemedari amebaki. Alijizaa mzima mzima Alphonse. Ako hapa Munga. Munga amebaki akiwa amesimama. Ndio naona Mungu akiwa mbinguni anafurahisha na Yesu akiwa hapa akisema kuna mwana wangu ananiwakilisha chini ya jua. Kwa hiyo Mungu alijizaa akiwa mzima mzima. Akiwa mbinguni alijua kwamba chini ya jua mambo yako sawa. Na nataka niwatangazie hapa mambo yako sawa. Sisi tunaangalia, usione hatuangalii. Hata uspidi wa area hii yako hapa. Ile kilio chako achana nayo. Commissioner ako Kitui, sisi ndio tuko ground. Kwa hiyo nilikuwa nakuambia fimbo uko nayo. Ukikuja pale utuambie kijana ndio huyo, commissioner ako Kitui. OCPD uko naye hapa. County commander uko naye hapa. Kama unakaanga vibaya hapa, please, county commander wa Kitui hawezi kuandikia mtoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukiona mtu haipigi, hiyo ndio mchawi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivi Yesu siku ya leo wa Kristo, Yesu ako chini ya hii mchanga. Jana amepelekwa na hii majamaa kwa msalaba na wakamtandika sana, na wakakumbuka ya kwamba kuna damu inastahili kutoka, ndiposa mimi na ndugu zangu kina Pondo tupate uponyaji. Ndio tukilala chini ya jua pia tupate ufufuo. Hapa si kwetu. Ukiuliza hii jamaa ile shida amepata, huyu jamaa huyu ungemuuliza, we, hebu nisomee Mhubiri 7 tusikie anasema nini, mstari wa kwanza. Naomba usikize vizuri wewe ambaye huwa unasikia ukilia sana. Mimi naitwa Reverend Justus Kioko Kivuitu. I was to die 2007, 2008. Lakini Bwana akanisaidia. Ndio majamaa wakuja akanipeleka huko. Ni ile kazi nilipatana, ile shida nilipatana nayo nikiwa na njaa. Na kufa kwa sababu ya jina ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi niliwahi tangaza kura juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
MP, I was today 2008. Singekuwa muhubiri siku ya leo hapa kwako. Na naomba nikimaliza utoe sadaka kubwa.
Mhubiri 7.
Ngoja. Sisi polisi hatukulangi hongo. Nyinyi ndio mnatuletea na mnaanza kututangaza kwa internet. Nyinyi ndio mnatupatia. Simkose kutoa muende kotini. Tuangalie mtashtakiwa na nani. Wewe unakataa kutoa, unatoa kwa sababu haujaokoka. Ngoja tukifika ile ngazi tunaenda nayo mbinguni, haisimamishi na polisi. Inaenda express. Kwa maana the driver is the commander in the chief. Bwana Yesu asifiwe. Sio huru. Ni Yesu mwenyewe amekalia na amefunga milango. Yeye ndio conductor, yeye ndio everything. Akisema amelock, amelock. Oh, unaonaje hapo?
Hapo sawa.
Hata kwa matanga mnang'ang'ania viti. Na ni kifo mbele yetu. Huyu ni askari ameenda. Mungu tusaidie tusishike askari hivi karibuni.
Yes.
But transfer from police officers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Transfer from police officers. Hii jamaa alikuwa deputy wa yule madam, ndio unaona madam analia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini this man was good. Wewe ni mzuri. We MP, hebu tazama hapa. Hebu uliza ni MP wangapi watakuja kwako. Watakuwa na maplado lakini tutakuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Yesu alilipa gharama. Sisi hatutachangiwa kwa Yesu.
Oh yes.
Hata mimi nianguke hapa saa hii na muniache hapa, pisi Mungu anatuma visi huko aniteremshe aniweke kwa shimo. Kwa maana Biblia inasema na kila kitu kitatoa kile ambacho kilimeza. Kama mwanadamu alimezwa na pisi, pisi atatapika. Wacha kulia, geukia jirani mwambie wacha kulia.
Wacha kulia.
Shida ni kwako. Mwambie Mungu haitishi unga. Mgeukie mweleze haitishi unga. Hata pesa haitishi. Chapter amemaliza. Endeleza. Tukuone. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno la Bwana. Mhubiri 7 mstari wa kwanza unasema nini?
Mhubiri 7 mstari wa kwanza.
Unasema nini?
Heri sifa njema.
Heri sifa njema kama ile mmepaka Munga. Hebu geukia jirani muulize sifa yako inakaa namna gani? Inakaa ya polisi. Mimi sikuwa najua kama polisi anaweza tandikwa sifa nzuri kama Munga.
Oh yes.
I wish ningekuwa nimelala mimi Munga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui yangu itatangazwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eli sifa njema. Na basi unaona watoto wanafurahia kwa maana baba yao alikuwa na sifa njema. Alafu
Kuliko maamu zuri.
kuliko mafuta mazuri. Hebu nusa jirani muulize unanuka namna gani? Muulize kama unanuka polisi. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali jina hiyo nzuri kuliko hiyo maharamu mazuri. Hiyo jina ndiyo Yesu anatafuta. Geukia jirani mwambie hiyo jina ndiyo ileta Yesu akampelekwa pale msalabani kwa sababu ya hiyo jina. Unaweza kuwa na nywele smart, unaweza kuwa umevaa vizuri, lakini kwa jina you are nowhere to be found. We Mungu, kama hakuna mahali unapatikana, uko huko juu ukitumana hapa kwako.
Amen.
Pastor Justus, Reverend, hubiri vizuri.
Yes.
Madam, unataka kiti gani? Yaani umeshindwa na MCA unaenda ya ubunge. Sa MCA sitakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Si ukae kando kidogo nionje hizo za MCA. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii dunia ni kutafuta. Kwa hii dunia ni kufanya nini? Na kuongezea. Na kufanya nini? Lakini polisi akisimamisha Prado.
Wanasema masoni wanataka kitu kidogo. Sisi hatutakangi kitu kidogo, tunataka kitu kubwa kubwa.
Inapeanwa na Yesu.
Zile noti ziko hapa ni zile mpya, zile zimekunjwa kunjwa. Sisi tumepita hiyo kiwango. Ndio naona niko na mrembo smart. Mrembo simama. Ndio huyu hapo anaitwa county commander. Hebu simama. Mnaona huyu mrembo anaweza fikiria kitu kidogo?
Hapana.
Hebu muangalie.
Ni kweli.
Wale hata MCA ameona kwamba hatoshi. Jina nzuri ni kitu ya maana sana katika maisha.
Ni kweli.
Kile kitu ya maana, tafuta hiyo jina nzuri katika maisha yako. Na kila wakati huo unafinya jina nzuri. Wachana na manukato. Ukienda kutafuta manukato, yaani utapatikana kama ule mzee anaitwa Yudas Iskarioti. Wakati Yesu anatengenezwa na ule mwanamke alikuwa yaani malaya, aliokolewa na Yesu. Wakati alikuja na maharamu mazuri to prepare the body of the Christ, kina Iskarioti wanaona hii mafuta inastahili kuenda kuuzwa ipelekewe wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kila kitu yote ikiuzwa ikipelekewa wajane, na sisi ambaye si wajane tuko na mabwana lakini tumeishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia mstari, nasema nini?
Na siku ya kufa
Na siku ya kufa
kuliko siku ya kuzaliwa.
kuliko siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hii jamaa anafurahi sana siku ya leo, siku ambayo aliamka akajipata hayuko. Hii jamaa alifurahi sana, kama alikuwa amejipanga na ametengeneza jina yake, siku hiyo alifurahi sana.
Yes.
Wacha nitumie MP wangu, wacha nikueleze, unaweza endesha Prado, lakini ukiwa hauna Yesu you are nothing. Kama hauna Yesu, afadhali uende ukapunguza msala wangu nikuambie ukweli. Without Jesus you are nothing. Utatafuta mambo yote ya dunia hili, hata unididimize hapa chini ya jua, lakini tukifika kwa Yesu utanipigia saluti, utaniambia usa ulihubiri kwetu, mwambie Yesu aniite nikuje nikuambie ulikula vizuri kama yule tajiri aliandikwa kwa Biblia, ukajiunga na matajiri ukasahau kama kuna Malasalo pale. Malasalo ndio hao tunadanganya. Hii jamaa alisema tuanze na tukaanza. Ndio naona jina yake iko smart. Bwana Yesu asifiwe. Siupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Huyo mtu unapaka matope, unapaka Yesu. Hata ukiona mtu akiwa mchafu, wachana na yeye, ni wa Yesu. Madam, ukiona unataka kiti ya MP na ndio unataka kiti ya huyu, usimpake matope. Ingia kwa vitu waambie anapendeza, lakini huenda mimi ndio napendeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanya akafikisha hapa, lakini mimi nitaendeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile shimo ambayo unachimbia mwenzako unatumbukia mwenyewe. Wale walichimba ile kaburi, hata yako itashimbwa. Wale walisindikisha hii jamaa, hata akiwa hapa kama mimi nikampigia saluti, hata mimi siku moja nitapigiwa hapa. Tofauti kama jina langu litakuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wacha nikueleze mtu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba afadhali jina njema kuliko mafuta ya maharamu, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Ah. Ah. Ni afadhali. Amen.
Endelea nidunge hii watu ndosi yao waende nyumbani.
Jamani, pigia Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Yohana 14 kwamba msifadhaike, msifadhaike kwa maisha yenu, msifadhaike kwa chakula, msifadhaike kwa mambo na matumizi.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Yes.
Yesu Kristo anasema Ametuandalia makao na hivi karibuni anarudi kutuchukua.
Yes. Yes.
Hivi ndivyo nakueleza ukweli jioni ya siku ya leo.
Yes.
Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa isiyo na dhambi.
Yes.
Lakini jioni ya siku ya leo uamuzi kwako, ikiwa utarudia moyo wako, ikiwa utarudia maisha yako na umpokee Yesu Kristo.
Aha. Yes. Yes. Yes.
Neno la Mungu linasema na kwa wale waliompokea amewafanya kuwa wana wa ufalme.
Aha. Yes. Yes.
Jioni ya leo kuna uamuzi wa kufanya kumpokea Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Unapopokea Yesu atakufanya kuwa mwana.
Yes. Yes.
Heri ukose kuwa mwana mahali kwingine, lakini uitwa mwana wa ufalme.
Yes.
Heri ukose kuwa mwana wa watu, lakini uitwa mwana wa ufalme.
Amen. Yes.
Kwa maana hivi karibuni Yesu anarudi, anakuja kuyachukua kanisa wasio na dhambi, ambao matendo yao wameyachunguza.
Yes. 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 Yes.
Leo tumepewa nafasi ya kuchunguza maisha yetu.
Yes. Ehe.
Jioni ya leo chunguza maisha yako, kwa maana hivi karibuni hata siku yetu inakuja.
Yes. Ehe. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kama Daudi mfalme aliondoka, kama Joshua ambaye alinena na Mungu siku moja aliondoka, kama Abraham ambaye Biblia inasema alikuwa rafiki wa Mungu, lakini ilifika wakati na akaondoka.
Yes. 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 Oh yes.
Hivi karibuni hata sisi siku yetu itafika, lakini kwa moyo ambao umeandaliwa kwa kumpokea Yesu.
Ehe. Amen. Yes. Yes.
Tunapompokea Yesu Kristo, maisha yetu yatakuwa sawa.
Yes. Yes.
Tunapompokea Yesu Kristo, hata kama tutakufa, Biblia inasema ile sauti ya tarumbeta itakapolia, ile sauti ya baragumu itakapolia, ile sauti ya parapanda itakapolia, waliolala ndani ya Yesu Kristo hao ndio wa kwanza watakaosikia.
Oh yes. Ndio. Yes. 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 Oh yes. Yes.
Walio ndani ya Yesu Kristo hao ndio wa kwanza watakaosikia na watamlaki Yesu Kristo mawinguni.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Na huu ndio mkutano tumealikwa sisi wote, kwa wale ambao wamejitayarisha kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao.
Oh yes. Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwanza nimemshikilia kwangu kwa sababu nataka nimueleze kitu kimoja. Biblia imesema tusifadhaike katika mioyo yetu. Vile baba yako aliamini Mungu, amini huyo Mungu pia. Kama vile Bwana aliamini Kristo, amini huyo Kristo. Na kitu moja nataka nikueleze, usikae kama wale wanawake walikuwa watano wapumbavu ambaye walizaliwa kama wewe, katika tumbo zao walibeba mafuta, lakini kando yao hawakubeba mafuta. Lakini nataka uelewe ya kwamba ndugu yako, ukikaa kama baba yako, baba yako kwa tumbo yake ilikuwa mafuta na kando yake alikuwa ameshikilia mitungi ya mafuta.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ndugu yangu, ukiwa namna hiyo, hii familia itanawili, mama yako atanawili, ndugu zako watanawili, wadada zako watanawili, na watoto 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 wa watoto wenu watanawili, and the entire community itanawili.
Yes. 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 Yes.
Rudi ukakae pale, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wacha nikueleze mtu ya Mungu, Biblia inasema tutafuta ufalme wa kwanza wa Mungu na mambo yale mengine yote tutaongezewa.
Yatafuatilia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ndipo Yesu akasema ya kwamba mimi ndiyo mchungaji mwema, na hakika wote ambao wananikimbilia hakika wataishiwa, kila wakati wataitwa kubarikiwa.
Yes.
Geukia jirani muulize, wewe umebarikiwa?
Wewe umebarikiwa.
Mtazame vizuri, mwambie sikiza nikueleze, Yesu ndiyo mzabibu, anataka tawi. Mgeukie vizuri sana, mweleze vizuri, wewe ni tawi.
Wewe ni tawi. Wewe ni tawi.
Yesu anatafuta tawi, na wote wamejiunganisha na tawi, wote ambao wamejiunganisha na mzabibu na ambaye mzabibu is the Kristo, wanazaa, hawazai mapooza.
Yes, una mazao.
Wacha nikueleze watu ya Mungu, nyinyi ambao mmebaki hapa, mkibaki na Yesu mutanawili. Watu watakuja wadanganye, twende tukatafute kitu gani kiliua baba, kitu gani kiliua kiongozi. Wacha nikueleze, ukienda huko utakufia huko huko, lakini ukienda kwa Yesu, wacha nikueleze, utaishi.
Utakuwa salama.
Nilienda pahali ingine, wacha nikueleze mtu ya Mungu. Kuhubiri mahali ingine, watu wengine walikuwa wanang'ang'ana na ile mchanga ya kaburi. Na wapi mama huyo alikuwa amekanyanga hata yeye tumalize. Mama mmoja akaokota, nilikimbizana yeye nikamweka chini na nikamwambia nimekuarrest and will search you properly. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaniambia niache, mimi ni mchawi. Nikamwambia Biblia inasema usiache mchawi, mwanamke mchawi ama mwanaume mchawi aishi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nikuambie mtu ya Mungu, kama ulituma ukuje kuroga hii familia ya polisi na kuambia nataka nikuweke tahadhari mapema. Bwana anaitwa Mungu wa majeshi, haitwi Mungu wa lajaa.
Aha. Mungu wa majeshi
Afadhali ujiunge na sisi. Wacha nikuambie, jiunge na wale wameokoka, utaitwa mwana wa Mungu. Hakika hakuna mawe itakutikisa.
ambaye ni Mungu wa majeshi.
Wacha nikueleze mtu ya Mungu, kimbilia katika mwamba, usikimbilie katika changalawe nani. Kaa na Yesu, kaa na Yesu, tembea na Yesu, na hakika utabarikiwa. Hakika utaitwa malaya, ni kwa sababu ukiwa na Yesu, Yesu atakutetea. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu geukia jirani muulize wewe. Hebu muulize sasa, unasikia uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanasema mimi ni Mkatoliki, mwingine anasema mimi ni AIC ndamu, mwingine anasema mimi ni Mkatoliki, ni Mwanglikani ndamu, mwingine anasema mimi ni wa ile kanisa imeokoka ndamu. Nataka nikueleze hakuna kanisa itapeleka mtu mbinguni, lakini Yesu ndiyo atakupeleka mbinguni. Na nini? Unaweza kuwa unaingia katika hekalu, lakini kwa Yesu wewe ni empty. Wacha nikueleze, unafanana na ile mchawi yako hapo ndani ya kanisa, ni kwa maana katika mbingu hatambuliki. Wacha nikueleze mtu ya Mungu, kimbilia Yesu akuokoe, akuonyeshe direction. Wacha nikueleze mtu ya Mungu, kinangaumbanga. Ukikuja kwetu police station, wote tunaweka seli moja. Hatubagui huyu ni tajiri, bora tu wewe ni muhusika, tunakuweka pale pale. Afadhali ukae kama police station, ni kwa maana Yesu ana occupy space yote. Ya wachawi ananyeshia mvua, ya wanganga ananyeshia mvua, ya wezi ananyeshia mvua, na matajiri mvua, na wote wameokoka mvua, na wote wanakuwa pamoja. Lakini wakati wa kuvuna, woo! Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Yesu atanilipa. Wacha nikueleze mtu ya Mungu. Nyinyi ndio jana mlikuwa mnasema juu vibaya juu ya polisi. Siku ya leo mnanena vizuri juu ya polisi. Endeleeni kuongea vizuri juu ya polisi. Hata ule polisi anajua atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanachukua bunduki wanajipika tukuru, na waambia nyinyi ni kina Yudas Iskarioti. Wale wakati walimkataa Yesu, wakapenda pesa sana, wakaacha pesa ya madhabahu. Wakati wa Yesu aliwaambia, afadhali nyinyi hamungezaliwa na mama yenu. Wacha akakimbilia kamba. Geukia jirani mwambie, wacha kukimbilia kamba, kimbilia Yesu.
Kimbilia kama. Kimbilia Yesu.
Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku moja niliambia mke wangu nini? Niliambia mke wangu, nilimwambia mama, wacha nikueleze kitu kimoja. Saa hii nikikufa ile pesa utalipwa ni polisi ni mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikikufa ile pesa utalipwa na polisi ni mingi sana. Sitasomesha hii watoto yangu mpaka university. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wote watakuwa wanatafuta anaitwa kama Meli yule. Wakati nilifika hapa niliona Meli. Bwana asifiwe. Watafika polisi sako, Meli yako wapi? Sako tuna hii iko na kitu yako. Hii ya huko inaitwa nini? Wote wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mjane huwa anatetewa na Yesu. Mpaka nikajipata nikiuliza Mungu, kwani Bwana hata bibi yangu akikufa mimi nitalipwa nini na yuko kazini? Hiyo mpende polisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha, soma mahali ambapo tulifika. Nataka tumalize Mhubiri 7. Tuone Yesu anasema nini.
Mstari wa tatu unasema nini? Yesu anasema nini? Nyinyi ambaye mko hapa, kuna jambo Yesu anaongea juu yetu, na ndio naonyanga watu wakikuja kwa mazishi wasiongee siasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua siku moja, msione kama mimi mdogo, nilianza kuhubiri hata President Daniel Toroitich akiwa president. Siku moja nikiwa na Justus Mutuku Kabarak, president aliingia na akakaa pale nyuma, nikaenda nikaambia reverend, president amekaa nyuma, akaniambia wachana naye, hii ni kanisa, sisi ndio wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wale wakubwa wanaweza kuwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukitoka nje namwambia saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale nilikuwa mkubwa, hapa nashuka na kuwa mdogo. Geukia jirani mwambie wewe ni mkubwa leo, kesho utashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema mstari wa tatu namna gani?
Mstari wa tatu unasema huzuni ni afadhali kuliko kicheko.
Aha. Huzuni ni afadhali kuliko nini?
Kicheko.
Huzuni ni afadhali kuliko nini?
Kicheko.
Ukiona mtu akilia, wacha alie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana anajiandalia, anatoa kile ambacho siku ile atakuwa hawezi pumua, kwa maana hawezi lia tena. Geukia jirani, mwambie endelea kulia,
Endelea kulia.
mwambie unaandaa moyo wako, kwa maana malango imefunguliwa.
Unaandaa moyo wako.
Mbona wewe usemi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huzuni ni afadhali nini?
Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo.
Endelea. Simanzi ya uso ni faida ya nini?
Ya moyo.
Kila